Mimi ndo fundi mkuu wa kutengeneza hili gati hapa Magarini. Hii huu kuhusu nanili kiboko amenisumbua sana kwa muda mrefu. Kwanza naweka vipimo mwaka ulioisha. Mamba ameanza kunisumbua karibu saizi ni wiki 3. Amenisumbua tangu nalianzisha bado liko huko nyuma, lakini nafanya kazi kwa kujituma hadi nalifikisha hapa. Wiki iliyoisha siku ya Ijumaa alitaka kunikwapua hapo kwenye ngazi hapo. Nilikuwa hapo kwenye ngazi nimesimama nachukua vipimo, mamba akataka kunikwapua, yuko chini, mimi niko juu ya ngazi. Hilo swala nikalichukua kwa viongozi, viongozi wakafanya utaratibu wa kuja kulitega. Jana asubuhi wakati limetoka hapa wiki iliyoisha, likaenda likamkamata ng'ombe huko ng'ambo huko, ng'ombe likamjeruhi tumbo, wakafanya utaratibu, ndo utaratibu ukafikia jana. Jana asubuhi likamkamata tena mtoto huko sehemu za Kasheza huko mbele huko asubuhi. Mtoto huyo alikuwa ana umri wa miaka 9, alikuwa anasoma shule, likamkwapua kama mida ya saa 5.
Kwamba pametokea hapo matatizo ya mamba kushambulia wananchi. Kwanza kabisa nijielekeze kwenye mwalo. Nashukuru sana shirika la bandari la Tanzania, mamlaka ya bandari, maanake ndio inajenga mwalo huo. Sasa tatizo limejitokeza la mamba hapo. Unajua Rubondo iko karibu sana, ile hifadhi ya Rubondo, mamba wamekuwa wengi. Kwa hiyo sasa ndio kidogo imeleta taharuki, nasikitika sana, mtoto amepoteza maisha yake. Kwa hiyo ni shida kweli. Ule ni mradi wa kujenga gati ya Magarini, tuseme bandari ya Magarini. Magarini iko katika kijiji cha Katembe, kata ya Nyakabango. Na kwa kweli ni mwalo mojawapo ya mialo mizuri sana ziwa Victoria, huko karibu sana na maeneo ya visiwa muhimu hasa cha Ikuza na Kasenye na Kyakazimbwe. Kwa hiyo kijiji cha Kasenye ndicho kina mwalo, na mwalo huo ni mkubwa na unajengwa kwa bandari ndio imeamua kutusaidia mamlaka ya bandari kwa bilioni takriban bilioni 2.5. Ni dhahiri kwamba sasa kitu ambacho tatizo haliwezi binadamu ni kwamba ni lazima kitu kinachohitajika hapa ni maafisa husika wa wanyamapori na maliasili kutusaidia watu wa TANAPA. Ichukue tu mwito kuita watu wa TANAPA kwamba kulikoni na iweje mamba sasa wanafikia hatua ya mpaka ya kumshambulia na kumuua mtoto. Kidogo niseme kwamba nihimize kwamba vyombo husika vifanye kazi yake. Mimi ninaongea na kandarasi yupo pale kwenye site, wameshasema kwamba mamba, unajua mamba anajificha na tabia, anataka mtaalamu. Sasa hutegemei kwamba kandarasi wa kujenga mwalo ndiye mtaalamu wa kukamata mamba, lakini sina budi kuwashukuru sana wataalamu asilia, na nimetoa mchango wa 250,000 kuwasaidia wale wataalamu ambao wameweza kumkamata huyo mamba. Yaani wenyewe pia wana utaalamu. Mtaalamu sio lazima awe amesoma shule hizi zetu za kisasa za kizungu. Kuna pia wataalamu wa asilia ambao wanajua kuwakamata wale mamba. Sasa kilichotokea, naomba wawape ushirikiano kwa sababu hawana zana. Sasa wakishamkamata yule mamba, sasa ukimleta nchi kavu, mmoja walimleta alafu akatoroka. Kwa hiyo taarifa zote ninazo, nahimiza tu kwamba upande watusaidie, na nataka namtafuta mkuu wa wilaya, niko Dar es Salaam kwa sababu mimi naumwa bado sijamuona, lakini nadhani pia wakatusaidie kwa sababu wananchi wameshajiongeza, walishamkamata mamba usiku kucha, lakini sasa mamba akaja akakata kamba kaondoka, wenyewe hawana bunduki hawana nini. Kwa hiyo ni mambo ya namna hiyo, sio mambo kwamba yanashindikana, sio kwamba huwezi kujenga mwalo. Mwalo lazima gati itajengwa, ila kila sehemu ya serikali sasa iweke mchango wake. Mamba anatisha kwa sababu mamba anavizia. Mamba ni mnyama wa kuvizia binadamu. Sasa zile ziwa watu wanafua, watu wanachota maji, watu wanapita, ni njia. Na kusema kweli, kama mtoto alikuwa anatoka shule, basi mamba akamnyakua. Kwa hiyo mamba anapokuwa mahala, mamba ni kama nyoka, anatisha, huwezi kutulia mpaka umemuondoa pale. Mimi tangu niwe mbunge pale, watu 13 wameshapoteza maisha yao kwa kushambuliwa na mamba, na TANAPA wana taarifa zangu. Kwa hiyo ni nafasi hii kuwaomba sasa waje kufanya doria, kwa sababu hifadhi ya Rubondo iko karibu, lakini sasa lazima tuweke utaratibu wa kuzuia mamba kutoka kwenye hifadhi kuingia kwenye sehemu za binadamu.
Kwa sababu hifadhi iko Rubondo, lakini Rubondo ni karibu sana na pale Magarini na Ikuza, sehemu zote hizo. Sasa unakuta kwamba kwa hiyo lazima tuweke utaratibu kwamba hifadhi ni muhimu, lakini maisha ya binadamu ni muhimu zaidi. Na wapeni pole sana waliopoteza maisha yao. Kuna na hata na ng'ombe, wanyama wanashambuliwa. Lakini sasa nichukue tu nafasi kusema kwamba serikali hii, serikali yetu sikivu, naamini kabisa sasa hivi wanasikia, wananisikia, na mimi mwenyewe nafanya utaratibu pia kuzungumza nao kiofisi kwamba wananchi wasiogope na kandarasi wasiogope. Hatuwezi kusimamisha ujenzi wa bandari na maendeleo ya uvuvi na samaki kwa sababu ya mnyama tu. Na napongeza kabisa kwamba wataalamu asilia wao wamejiongeza kidogo, sisi ndio tunatakiwa upande wa serikali kutupa nguvu zaidi kusudi tuweze kuendelea na maendeleo yetu.